Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh natawakkalu alayhi wa nu'minu bih. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu Islam na wale ambao mnaendelea kuzifuatilia durusi zetu hizi, darsa zetu hizi za fiqhi, na kitabu ambacho tunakwenda sambamba nacho ni kitabu cha Safinatu Nnajaa, Matnu Safinati Naja. Kitabu hiki tulizungumza katika darasa iliyotangulia shadda za Suratul Fatiha, miongoni mwa maeneo au maeneo ambayo yana shadda, yani hukazwa wakati wa kutamkwa herufi zake. Naam, darasa yetu ya leo tutatazama sunna ya kuinyanyua mikono katika swala. Katika madhhabi ya Kisunni tuna maeneo huwa tunanyanyua mikono wakati wa kuswali, na ni sunna kufanya hivyo, kunyanyua mikono na mikono ile ikawa usawa wa mabega mawili. Tunanyanyua mikono alafu na kuweka yani usawa wa mabega mawili inshallah. Ni maeneo gani? Inshallah darasa yetu ya leo itatufahamisha. Kwanza Shekhe ameanza faslun, kipambanuzi, akisema yusannu rafu yadaini, imesuniwa kunyanyua mikono miwili fi arbaati mawadhi'a, katika mwahala munne. Mwahala munne, sehemu nne ndio imesuniwa kunyanyua mikono miwili mtu ndani ya swala. Pahala pa kwanza, inda takbirati al-ihram, wakati wa takbiri ya kuhirimia swala. Inda takbirati al-ihram, wakati wa takbiri ya kuhirimia swala. Tunaijua takbira ya kuhirimia swala. Baada ya kusha kuweka nia yako unataka kuswali, unaanza takbiri ya kuifungua ile swala yenyewe. So, Allahu Akbar, ile takbiri ya mwanzo katika swala ambayo ndo unaingia ndani ya swala ile, ile ni sunna kuinyanyua mikono miwili ukasema Allahu Akbar, hali ya kuwa unanyanyua mikono yako miwili. Hivyo ikitokea mtu ukamuona au mtu mwenyewe akawa ameghafilika hakunyanyua mikono miwili wakati analeta takbiri ile ya kuhirimia swala, basi asije kuona kwamba swala yake imeharibika. La, swala haijaharibika, atakuwa amekosa sunna na amekosa thawabu na fadhila za kitendo hicho. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni wakati wa takbiri ya kuhirimia swala. Naam. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu. Umeshamaliza kisomo chako cha Qur'an, unataka kwenda kwenye rukuu, unapinda mgongo wako, una bend pale, basi unanyanyua mikono Allahu Akbar kwenda kwenye rukuu. Naam. Wa inda al-i'tidal, na wakati wa kuitidali, ni wakati wa kuitidali. I'tidali ni kule kulingana sawa, kusimama sawa sawa kutoka kwenye rukuu. Umerukuu, sasa unasema neno yako ile subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sasa unanyanyuka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, pale unanyanyua mikono yako kama ulivyonyanyua kwenye takbiri, samia Allahu liman hamida, na huku mikono yako unainyanyua, halafu unasimama sawa ili kuteremka chini kwenda kwenye sijida. Hiyo ni sehemu ya tatu ambayo ni sunna kuinyanyua mikono. Na sehemu ya mwisho ya nne, wa inda alqiyami, na wakati wa kusimama, minatashahudi alawwal, kutoka katika tahiyatu ya mwanzo. Unaswali pengine swala ya dhuhuri, umekaa tahiyatu ya kwanza, unainuka kuja juu, basi kabla ya kufunga swala, basi unasema Allahu akbar, unanyanyua mikono, unanyanyua mikono yako.
Kwa hiyo sehemu ya nne ambayo tunanyanyua mikono ni wakati wa kusimama kutoka kwenye tahiyatu ya mwanzo, kama swala ya dhuhuri, swala ya asri na swala ya magharibi. Umesoma umekaa tahiyatu ya mwanzo, unainuka kuja raka ya tatu, pale unasimama sawa sawa, samia Allahu liman hamid, samahani, Allahu akbar yako ile, unafunga mikono kwa kunyanyua kwanza. Ni sunna kufanya hivyo. Na pengine swala ya asubuhi pekee ndio ambayo ina tahiyatu moja tu. Kwa hiyo sunna hii itakuwa kwa swala ya asubuhi haipo kwenye kitendo hicho, itakuwa imo mahala mwingine kama takbiratul ihram kwenye i'tidali, lakini pia kwenye rukuu, lakini kwenye tashahudu ni tashahudu moja tu, hivyo itakuwa imepatikana katika sehemu tatu. Insha Allah taala, darsa yetu ya leo ni hiyo, na ni vizuri sana mambo ya sunna kuyatimiza ama kuyafuata ili uweze kupata fadhila ya swala yako na kuongezea katika yale ambayo ni nguzo na sharti kuongeza fadhila. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie, atukubalie sala zetu na atupe ilmu ya manufaa ya kutunufaisha hapa na kesho akhira. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.